Ni eneo la MLIMANI CITY hapa manispaa ya Tabora, na umati unauona hapa umekuja kushuhudia mwili wa mwanamke mmoja ambao umeokotwa alfajiri ya leo.
Mimi naitwa Mosi Selemani, mkazi wa Lwanzali. Baada nilikuwa ninaenda kwa jirani pale, nikasikia kwamba kuna tukio limetokea pale ile nani poli la TEOFILO KISANJI. Ndio nikaondoka nikaja mbio. Kuja kukuta umma wa watu wamejaa hapa. Ndio tukaona kwamba tukio hili limetokea.
Limefanyika zoezi la utambuzi, mmeweza kumtambua?
Kwa kweli mimi sijaweza kumtambua.
Kwa majina naitwa Aisha Shija Mayala. Mimi ni katibu wa tawi la hapa Kizigo,
Tawi la nini?
tawi la Chama cha Mapinduzi. Kwa kweli kupitia hili tukio ni jambo la kusikitisha. Kuhusu tu hili eneo la TEOFILO KISANJI hapa pale ambapo tukio limetokea. Ina maana hili tukio sio la kwanza. Ni matukio mengi ambayo yanatokea. Tofauti tu na kunyongwa huyu binti, kuna watu wanabakwa kila leo hapa, kwa sababu sisi ndo tunakaa jirani na hili eneo. Umeona? Hata watu wanapotoka mjini kupandisha kwenye makazi yao inakuwa ni mtihani, watu wanapita kwa uoga. Na hili eneo lina muda mrefu zaidi ya miaka 10 na tangu migogoro tu ya ardhi ilivyoanzishwa. Kwa hiyo imeshakuwa mtihani. Kwa hiyo mimi nilikuwa tu naomba labda serikali tu niiombe. Kwa kweli hebu wajaribu kuliangalia hili swala. Kwenye kata yetu hapa au kwenye mtaa wetu sisi hatuna hospitali, shule zenyewe hazitoshi. Kwa hiyo ni bora angalau hili eneo hebu wajaribu angalau hata kutugawia tuweze kufanya hata nani, tujenge hata hizo hospitali, masoko, itakuwa ni bora. Kuna watu wanaokotwa humu, wamekuja kutupwa, hawajulikani wametoka wapi. Kwa hiyo yani hiki kimekuwa kama kichaka. Hey, kimekuwa kichaka cha maovu, kwa sababu hata vibaka wanapoingia mtaani mkiwafukuza, cha kwanza kukimbilia ni huku chuoni kwenye hili eneo. Kwa hiyo sasa kama wananchi usiku wa manane umemfukuza labda huyo kibaka amekimbilia huku, utapataje ujasiri wa kumkimbiza kuja huku? Je, kama utakuta amejiandaa au labda ana silaha zake huku kaweka? Kwa hiyo tunakuwa na sisi waoga. Na hata vijana kwa sasa hivi mara nyingi wanashinda humu, wanavuta bangi, matapeli hawa kwenye simu wapo humu kwenye hili eneo. Kwa hiyo kwa kweli, ndugu mtangazaji, kwa kweli inasikitisha.
Mimi naitwa Shedrack Mbisire Nduhiye, naishi Rwanzali. Nilikuwa nipo MLIMANI CITY, nikapigiwa simu na mheshimiwa diwani akanipa matukio ya jana na ya leo tena, akaniambia wako hapa TEOFILO KISANJI kuna mtu kanyongwa. Mimi nilifika hapa, nimefika mapema tu. Basi nimeweza kuangalia ule mwili lakini sikuweza kuutambua
Unasema alikwambia Kanyongo, umejuaje kama Kanyongo?
kwa sababu alikuwa amewekewa linguo shingoni.
Ulifika hapa wakati umekuta nguo iko shingoni.
Ndiyo.
Na mnasemaje kuhusiana na eneo hili hapa matukio?
Eneo hili kwa kweli halifai kwa sababu tayari ni vichaka. Hapa unavyotuona sisi mheshimiwa, hatuna hata nafasi ya kukata hata mti. Ukikata mti tu hapa haujaanguka hata chini, utaona mapikipiki matatu manne yalishafika kwa ajili ya kukuzuia. Sasa kama mnavyoona ninyi waandishi wa habari, hili ni pori la kutosha. Watoto wetu na sisi wenyewe tutaishia humu sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali itusaidie jambo hili, kama kuna uwezekano wameshindwa kujenga walirudishe.
Na wanafunzi wote tulime, tufyeke haya mapori. Tukitaka kulima na tudai hela, watu wache wananchi tulime bure. Bora sisi tunaolima tunafyeka, ila tunafyeka tunadaiwa hela. Kwa nini? Watoto wetu wadogo miaka 6 miaka 8 wanapita au wa kike. Inatakiwa serikali iingilie kati ile eneo, kama watu kujenga wajenge, kama watu kulima walime wafyeke. Mtoto mdogo kama umemkatisha maisha yake. Hajui chochote.
Licha ya kwamba tukio hili, eneo hili ni la chuo, ninyi kama wananchi mnalitumia kwa nini? Ni njia au
Sisi tunaitumia kama mashamba baada ya kuona poli limezidi. Humo ndani unasikia yowe, mwanaume hajarudi. Unatoka na kukuta mwanamke mwenzio kapigwa. Tukasema wananchi tuandamane tuanze kulilima. Tumeanza kulilima tunadaiwa hela. Hadi ulipie ndio unalima, usipolipia ulimi.
Kwa nini wanatufanyia hivyo? Walifyeke basi, waliuza hata bei rahisi, watu wajenge. Watu wajenge.
Unaitwa nani?
Naitwa Hawa Nuru Mbogo.
Watu tunashinda na viwanja.
Ongea na wewe.
Yani serikali inatakiwa iangalie ili eneo lina muda mrefu, takriban karibia miaka 20, miaka na watu wanajenga maeneo yote hapa, maeneo ili kati lenyewe liko peke yake. Sasa kwa nini wasiuzie watu wakajenga? Leo hii angalia mtoto binti wa watu mdogo, kama ni mwanafunzi wamemkatisha maisha yake leo hii. Jamani, serikali ingilie kati, kama viwanja viuzwe, watu wajenge, eneo lote linatakiwa liwe lina watu. La sivyo tuna watu saa 12 hapa watu tunashika nguo hivi chini, tunaogopa kubakwa. Mpaka wazee wanawabaka huku. Vijana siku hizi wameshabadilika, wanavuta bange mpaka huku. Ili lote ili eneo wanashinda wavuta bange, wizi wanashinda eneo hili, watapeli wanashinda hapa.
Mnapita hapa kuelekea wapi?
Tunapita kuelekea mjini, kurudi majumbani, wengine tunakaa huko shuleni. Watoto wanatoka kula tu kuanzia miaka 6, miaka 7 wanakuja shuleni. Shule yenyewe iko mbali, eneo kama hili hapa liko wazi.
Akiruhusiwa utaona wanakatiza humu.
Serikali yani.
Naomba nimpongeze afande OCD kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, kwa sababu baada ya kupigiwa simu dakika chache kama amefanyaje, akawa amefika na kutupa ushirikiano. Lakini pia eneo hili la TEOFILO KISANJI limekuwa na changamoto kubwa. Eneo hili limekuwa ndo eneo la vibaka. Eneo hili limekuwa ndo eneo ambapo mwananchi hapa hawezi kupita peke yake. Ukipita hapa saa 12 saa 1 kupitika hapa pitiki. Lakini pia mimi nimeshawahi kuandikia hadi barua kwamba jamani, kama lile eneo mmeshindwa kuliendeleza, sisi kama wakazi wa eneo husika mtupatie hata ekari 10 tujenge hata shule eneo hili, ili tuwe ni miongoni mwa watu ambao wanalinda eneo hili. Sasa hivi hata kufanya usafi wameshindwa. Sasa basi, matarajio yangu makubwa, swala hili nimeshalifikisha kwa viongozi na nimelifikisha kwa mkuu wa usalama wilaya, lakini pia tunatarajia pia kwenda kukaa na mkuu wa wilaya, ikiwezekana tutoke na maamuzi. Kama wameshindwa, wagawie eneo wananchi wafanye shughuli zao. Hatuwezi kufika hatua wananchi wetu wakawa wanakufa kupitia eneo hili. Hatuwezi kufika hatua wale watu wanaotuma kwenye namba hii wako humu hawako humu. Kwa eneo hili licha kuwa katikati ya makazi ya watu, imekuwa ndio eneo ya matukio ya uhalifu. Tumeokota pikipiki na huu mwili sio wa kwanza wala sio wa pili. Inatuuma sana. Sasa basi, mimi niwaombe, tutaitana tena kuja kwenye eneo hili baada ya majibu. Na leo hii naandika barua, na niko na afisa mtendaji wangu wa kata hii, naandika barua kumwandikia huyu mkuu wa chuo ili pia atupe majibu nini kile ambacho wanapaswa kufanya. Nje ya hapo tutachukua maamuzi na sisi ya kwetu. Niwashukuru sana.
Asante baba. Asante.